Mtazamaji, e bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Bwana Diamond Platnumz bwana amefanya jambo ambalo hili unaweza kusema kwamba ni kufuru, maana sio kitu cha kawaida sana kuona watu wakiwa wanafanya vitu kama hivi. Mara ya mwisho nakumbuka nilimwonaga Logan Paul ndiye alikuwaga na tabia hii ya kuvunja sahani katika videos ambazo alikuwa anaziposti YouTube kwenye vlog zake. Sasa Diamond Platnumz naye pia akiwa Zanzibar, wakati anashoot video na Trey Songz, ameshuhudia akifanya the same thing. E bwana, jamaa bwana amezikusanya sahani kibao katika moja kati ya hoteli na akaanza kuzipasua, jambo ambalo limefanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi kujiuliza kwamba bwana, what is going on, yani nini hapa kinaendelea? Bwana, hapa page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na sahani ambazo Diamond amezipasua, lakini pia vile vile kuhusiana na bili ambayo imekuja baada ya Diamond kufanya hivyo, yani kupasua hizo sahani. Umeona bwana?
I wanna feel the love.
Hapa bwana kuna mdau hapa ameandika bwana, kaka yenu huko Dubai bwana amevunja sahani. Okay, hii ni Dubai, kumbe sio Zanzibar. Nadhani ameshasafiri kwenda Dubai, sio Zanzibar, kwa amevunja sahani. Ni moja kati ya posti au moja kati ya video ambazo zimeenda viral sana asubuhi ya leo. Wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna muda sawa bwana, ukiwa na hela bwana, kuvunja sahani sio jambo dogo, ukisikia watu wanashangilia. Kwa mwingine sasa kwamba bwana, hizo ni mila, hata Waturuki pia uwaga wanafanya hivyo tena sana. Hizo ni kwenye harusi au sherehe, ni kawaida sana kufanya hivyo kwa mujibu wa mila za Kituruki. Kwa hiyo hapa bwana ni kwamba Diamond sio kwamba amevunja kwa sifa, hapana, ni mila na desturi za Kituruki. Kwa hiyo huenda labda alikuwa amealikwa katika sherehe au katika harusi ya Kituruki kama unavyoona hapo. Kwa hiyo basi wakati watu wanapasua sahani, naye pia akapasua vile vile. Lakini kama unavyojua bwana Diamond lazima aonyeshe ushahidi wa kile alichokifanya. Anakuambia kwamba hizo sahani hapo alizozipasua bwana, gharama yake ni takriban milioni 78. Yaani kitu ambacho amekifanya hapo kimemgharimu milioni 78. Kwa hiyo hapa bwana kuna wadau wanasema kwamba bwana Diamond kweli anapenda sifa. Baada ya kupasua sahani hizo amekuja kuonyesha gharama iliyomtoka ni takriban milioni 78 za Kitanzania.
Like you, I wanna feel the
Sasa ukiwa kama mdau bwana, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hii issue? Tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment bwana tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.